Leo kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ujumbe na kichwa cha neno la Bwana siku ya leo ni ya kwamba Bwana anakupa nafasi nyingine. Kitabu hiki cha Yoshua kwa haraka ni kitabu ambacho kilinakiliwa mwaka wa 1370, mwaka wa 1370 mpaka mwaka wa 1400 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na sehemu ya kwanza inaonyesha kuwa mwandishi wa hiki kitabu ni Yoshua mwana wa Nuni ambaye alichukua usukani na utawala wa kuongoza wana wa Israeli baada ya kufa kwake Musa. Na hiki kitabu ni kitabu ambacho hata wa sasa kimechukuliwa katika taifa la Israeli kuwa ni kitabu cha umuhimu sana, na ni kitabu ambacho kina umuhimu mkuu katika maisha yale ya wana wa Israeli. Kumbuka kina mambo ambayo katika sura ya 23 ambayo Bwana aliwaagiza waweze kuwa wanafanya, waweze kufanya maagano yake pamoja na wao yawe mapya baada ya muda fulani. Kuna wakati hata wanafika wakizingatia hiki kitabu na wanafutilia madeni yote ambayo watu waliowakopesha hawakuwa wameweza kurudisha. Na sura ya kwanza inaonyesha umuhimu ya maisha mapya ama safari na mwendo na mwondoko mpya wa wana wa Israeli baada ya kufa kwa Musa mtumishi wake Bwana. Na tunaona hapo hiyo sura ya kwanza Bwana akimwambia Yoshua ya kwamba sasa ondoka. Na kumbuka ya kwamba Musa ni mtu ambaye Bwana alikuwa anamuita, anaenda anakaa katika uwepo wa Bwana takriban siku 40 usiku na mchana. Kwa hivyo wana wa Israeli walikisia ya kwamba labda kuna uwezekano Musa mtumishi wa Bwana angali yako mbele za Bwana, lakini katika hii sura ya kwanza neno la Bwana latuonyesha ya kwamba hapo ndipo ambapo Bwana anamjulisha Yoshua mtumishi wake ya kwamba Musa hayupo tena, bali amekwisha kufa. Na neno latuonyesha ya kwamba Bwana anafanya na ananena haya maneno, kisha anamwambia ya kwamba amka na uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, ongoze watu hawa waweze kuingia katika nchi ya Kanani. Na Bwana anakuwa anamhakikishia ya kwamba hatapunguka katika maisha yake, atatembea pamoja na yeye. Na kisha hata anamwambia ya kwamba mimi nitatembea na wewe kama nilivyotembea na Musa mtumishi wangu. Basi baada ya mambo yale, wakati umefika nyumba ya Yakobo ingie katika nchi ya ahadi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi. Na hiki kitabu kinasimulia sana ile kazi ambayo ilikuwa mbele ya Joshua. Ilikuwa jambo la kwanza ni kuwaongoza watu waingie katika vita, wawafurushe wale watu ambao walikuwa wenyeji wa ule mji. Kulikuwa kabila saba ambazo zilikuwa zimekabili Israeli, na walikuwa ndio wakaazi ambao ni wajadi wa ile mji na nchi yote ya Kanani kwa jumla. Basi Yoshua ako na jukumu la kuchukua jeshi la Israeli na hata waongoze, na pia ako na jukumu lingine kupokea ujumbe na ushauri kutoka kwa Bwana aweze kuupa wana wa Israeli, ili ya kwamba wasije wakaongozwa na hata wajiingize katika vita ambayo Bwana hakuwa tayari kupigana nayo. Na hata katika sura ya 5 hiyo kitabu cha Yoshua utaona vile ambavyo Bwana ananena na wao wafanye maagano yao kuwa ni mapya, na hapo pia Bwana anawaonya ya kwamba wasije wakaingia katika vita pasipo neno la Bwana. Na katika sura ya pili basi tunaona ya kwamba wana wa Israeli wamejitayarisha waweze kuingia katika nchi ya agano. Na hapo sasa Yoshua ametuma wajumbe na wapelelezi waone na wavuke mto wa Yordani ng'ambo ya pili, waweze kujua ni nini hawa watu ambao ni wakaazi wanafanya mambo gani, nguvu zao za kijeshi ziko namna gani, uwezo wao wa kifedha uko namna gani. Na sasa tunaona wameingia na wamekuta mwanamke kahaba na akaokoa wale watu Kwa sababu walijulikana ya kwamba kuna wapelelezi ambao wameingia na kufika katika ule mji ambao ulikabili wana wa Israeli. Neno latuonyesha ya kwamba katika aya ya 9 kitabu ni cha Yoshua sura ya 2, hapo utaona huyu mama ambaye ni kahaba, jina lake ni Rahabu, ananena na hawa wapelelezi akawa na kuambia ya kwamba tuliposikia ya kwamba Bwana alikausha bahari ya Shamu na alisababisha njia ipatikane, mioyo yetu iliogopa, tulijawa na uoga, na hakuna roho yoyote ya mkaaji wote wa Yeriko ambayo haikuzimia. Tulijua ya kwamba Bwana amekwisha kutupeana mikononi mwenu. Na tunaona maneno ambayo huyu mwanamke alinena, akamsihi huyu, akawasihi hawa wapelelezi ya kwamba waweze kufanya nadhiri ya kwamba watamuokoa yeye na hata na nyumba ya mama yake na watu wote wa jamaa yake. Na neno la Bwana latuonyesha ya kwamba katika sura ya 3 ya kwamba wakati umefika watu hawa waweze kuvuka mto wa Yordani. Na mahali pale neno la Bwana lasema ya kwamba kwa mara ya pili Bwana ananena na Yoshua mwana wa Nuni ya kwamba usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako na nitaenenda pamoja na wewe. Na wakati neno la Bwana linamkujia Yoshua ni kwa sababu Yeriko ulikuwa umefurikwa, ule mto ulikuwa umejaa, na hawangekuwa na njia ingine ila kupita katikati ya ule mto. Na Bwana anamwambia Yoshua, waite wakuhani na hata Walawi na hata mbebe sanduku la Bwana ambalo lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Bwana miongoni mwao. Bwana amewaelekeza na Bwana amewapa maagizo ambayo yatasababisha wao waingie mahali ambapo ni pao, nchi ambayo Mungu alikuwa amenena na baba yao Ibrahimu. Na tunaona yote yakifanyika, na hawa wana wa Israeli wote sasa wamevuka. Sura ya 3 na ya 4 na sura ya 5 inatuonyesha ya kwamba Bwana amenena ya kwamba kuna adui ambao wako mbele zao na lazima aweze kuwaangamiza na lazima wote waanguke mbele zake. Lakini kabla hiyo sasa wana wote ambao hawakuwa wametahirishwa, wote wa kiume lazima watahirishwe ili ya kwamba Bwana afanye agano la damu na wao waweze kuingia katika nchi hiyo. Na hata baada ya hayo tunaona Waamoni wameamka waweze kupigana na Yoshua, na Bwana ananena na yeye, anamwambia usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi niko pamoja na wewe. Na basi malaika wa Bwana ameonekana katika uwanja wa vita akiwatetea na akiwashindania hawa wana wa Israeli. Na sura ya 6 ni vile ambavyo Yeriko ilivyoanguka mbele za Yoshua. Wote Bwana amewapea mbinu mpya, akawaambia msije mkapigana na wao kupitia nguvu za mwili, nyinyi zungukeni huu ukuta mara 6 na ya 7 mkishangilia jina la Bwana, na ukuta utaanguka. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na sura ya 7 neno la Bwana latuonyesha basi hapa kuna wana wa Israeli wamekabiliana na kabila la pili ambalo liko katika mji wa Ai, na Bwana amesema na Yoshua, watu hawa waamke waenende wakapigane na Ai, na wafanye kama vile ambavyo alifanya mfalme yule wa Agogi ambaye ndiye alikuwa mtawala wa mji ule wa Amoni, na Bwana amekuwa mwema kwa wao. Lakini wana wa Israeli wakaanguka katika dhambi. Walipoingia katika Yeriko, neno la Bwana lilikuwa ya kwamba wasije wakachukua chochote, lakini tunaona Akani mwana wa Karmi amechukua baadhi ya zile vitu na akaziweka ndani ya hema yake. Wao wakaenda katika uwanja wa vita, na Bwana hayuko pamoja na wao. Wana wa Israeli hawangestahimili maadui zao, wameanguka wanaume, watu hodari, mashujaa wa Bwana, watu 36 wote wana wa Israeli wamekimbia kwa ule mji wa Ai, kabila lililokuwa dogo sana katika ule mji wa Kanani. Na sasa wote wamekusanyika katika hema ya makutano, wote wanalia, wana wa Israeli wanaomboleza kwa sababu wana hawa hawangestahimili adui zao. Kumbuka huyu Yoshua Ni mtu ambaye alipakwa mafuta na Musa, na ni mtu ambaye Bwana alimwamrisha Musa afanye hivyo. Na unaona katika kitabu cha Hesabu sura ya 27 mahali pale aya yake ni ya 13 hadi 19, mahali pale neno la Bwana latuonyesha ya kwamba basi Musa alipokuwa mbele za uwepo wa Bwana, Bwana akanena naye na kumwambia ya kwamba kumbuka vile ambavyo wewe pamoja na Haruni mlivyofanya mlipokuwa katika mji wa Meriba, katika Kadesh Barnea, katika jangwa la Sini, mlisababisha watu hawa waweze kunifukuru na hamukuliheshimisha jina langu. Kwa hivyo wewe Musa lazima ufe. Na Bwana akanena na Musa akamwelezea vile ambavyo inavyompasa aweze kufanya ili ya kwamba watu hawa wa Israeli waweze kufika katika nchi ya Kanani. Bwana ananena na Musa mahali pale, anamjulisha makosa ambayo yeye alikuwa amekwisha kufanya, na neno la Bwana anasema ya kwamba Musa akanena na Bwana wakati huo, kamwambia, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa maroho zote, fanya nami utakavyo, lakini wana hawa wa Israeli, kumbuka agano lako Bwana, usiwaachilie watu hawa wazunguke katika jangwa, wazunguke katika milima pasipokuwa na kiongozi. Basi Bwana akanena na Yoshua mahali pale, kamwambia, mlete Yoshua ambaye ni msaidizi wako, msimame mbele zake zangu, na ili ya kwamba niweze kukuagiza vile ambavyo utakavyofanya. Na tunaona mahali pale Bwana akimwambia Musa, nyosha mkono wako juu yake ili roho yako iliyo ndani yako iweze kuingia katika roho yake Yoshua, na achukue hatamu za uongozi kuelekeza wana wa Israeli katika nchi ya agano. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza aya 38 na hata sura ya pili utaona Bwana hapo akinena na kumwambia Musa ya kwamba kwa hakika hautaingia, lakini kuna mtu niliyemtayarisha, Yoshua mwana wa Nuni, ataongoza watu hawa kufika katika nchi ya agano. Na basi baada ya mambo yote safari imeanza. Tunaona hiyo sura ya 7 wana hawa wakianguka mbele za nyumba ya Ai, na hawangeweza kustahimili kwa sababu Bwana hakuwa ndani ya vita yao. Ujumbe wa siku ya leo, Bwana anakupa nafasi nyingine ili ya kwamba mahali ambapo ulianguka, mahali ambapo uliposhindwa, Bwana aweze kukusaidia. Na ndiposa hii sura ya 8 inarudia yale matukio ambayo yako katika sura ya 7. Tunaona sasa Bwana anaambia baada ya wana wa Israeli kulia mbele za uwepo wa Bwana katika Yoshua sura ya 7 aya yake ni ya 9 na hadi ya 10, mahali pale Yoshua ameanguka pamoja na wazee wa Israeli wote wako mbele za uwepo wa Bwana na wanalia mbele za Bwana, wanauliza Mungu, je, kwa sasa tutafanya nini ikiwa taifa lote limeanguka mbele za watu wa Ai? Bwana umetuacha. Basi Mungu akanena na Yoshua, namuuliza Yoshua mwana wa Nuni, je, wewe wafanya hapo nini ukiwa umelala pamoja na wazee kutoka alfajiri hadi jua lilipokuwa linachua, walikuwa mbele za sanduku la Bwana. Basi Bwana akanena na Yoshua na kumwambia ya kwamba nyumba hii ya Yakobo haiwezi kustahimili maadui zake, kwa maana yale masharti niliyowapea walikosa kuyatimiza. Na tunaona basi wamejirekebisha na hukumu ya Mungu imeanguka. Basi baada ya mambo yote, Bwana ananena na Yoshua katika sura hii ya 8 ya kwamba ondoka sasa na nyumba ya Yakobo uweze kuenenda katika vita, tayarisha watu wako walio shujaa, watu walio hodari, kwa maana mimi nakupea nafasi nyingine uweze kukabili mji wa Ai. Na tunaona sasa Yoshua amepanga watu wake vikundi viwili, kikundi kimoja cha watu 5,000 na wengine watu 25,000 waweze kujipanga ili wapigane na Ai. Na kwa hakika Ai ikaanguka, kwa maana Bwana alikuwa pamoja na wao. Bwana aliwapa nafasi ya pili ili ya kwamba wajaribu na ili waweze kushinda mahali ambapo waliposhindwa. Siku hii ya leo, ujumbe wa neno la Bwana ni ya kwamba Bwana anakupa nafasi nyingine, hata kama ni mtoto mdogo, Bwana anampea nafasi nyingine. Neno la Bwana katika kitabu cha Yohana sura ya 21 katika hiyo aya ya kwanza kuendelea chini, Utawaona wanafunzi wa Yesu wote, Yohana na Petro na hata nadhani na hata Tomaso, wote walikuwa pamoja. Na Petro amewaambia ya kwamba mimi naenda katika shughuli za uvuvi kando na ufuo wa bahari, na wote wakamwambia ya kwamba lazima nasi tuandamane na wewe. Na wanafunzi wote wakaenda wakaingia katika mashua na wakaanza shughuli zao, lakini neno la Bwana lasema ya kwamba usiku wote, usiku kucha, wanafunzi wa Yesu hawajapata kitu. Lakini neno la tuonyesha ya kwamba basi kulipopambazuka, Bwana wetu Yesu Kristo alisimama kando ya ufuo wa ile bahari, na wote hawakumjua, hakuna aliyejua ni nani. Na yeye akawaelekezea na akawauliza, je, nyinyi watoto mnazo chakula? Wakamjibu, hatujapata chochote. Neno hapo anasema ya kwamba yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda zaidi, ambaye alikuwa ni Yohana, alipomtazama akamgeukia Petro akamwambia, yule ni Bwana wetu Yesu Kristo. Naye Petro aliposikia yale maneno akaruka juu ya ile mashua, akavaa mavazi yake na akakimbia juu ya maji kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo. Alipofika kwake alimwambia, Bwana, tumelala hapa usiku wote na hatujafua chochote. Yesu akawaambia, shika nyavu yako irushe upande wa kulia mara ya pili na utaweza kufua. Yesu amepea hawa wanafunzi nafasi ya pili ili ya kwamba waweze kushika na hata kufua samaki. Na neno lasema ya kwamba Petro alipotupa nyavu yake aliweza kushika kwa mara moja samaki 153. Na hayo ni maneno yako katika Yohana sura ya 21 aya yake ni ya 3 hadi aya ya 6. Na neno la tuonyesha ya kwamba basi wanafunzi wa Yesu wakafurahi sana, kwa maana walijua ya kwamba ni nafasi nyingine ambayo Bwana amekwisha kuwapea. Kama nyumba ya Ai haingeanguka mbele za Yoshua, na kama Bwana hangepeana nafasi nyingine, wale watu wangemshukuru Mungu, lakini Bwana lazima angepeana nafasi nyingine ili wana wa Israeli waweze kujitetea. Je, katika maisha yako ni yapi ambayo uliyojaribu mara ya kwanza na ukashindwa? Bwana anakuambia ya kwamba simama uweze kuenenda kwa mara ya pili, kwa maana amekupea nafasi nyingine. Ni jambo lipi ambalo ulilojaribu na likashindikana na likawa gumu kwako? Bwana amekupea nafasi nyingine uweze kurudia. Bwana anakupea nafasi nyingine uweze kuingia kwa mahali ambapo ulipoanguka kutoka mwanzo. Tunaona Yoshua ako na mikakati mipya, kwa maana Bwana ako pamoja na yeye, na neno la tuonyesha ya kwamba sasa watu wa Ai waliposikia ya kwamba Israeli imeteremka kupigana na wao, wao walijipanga, na Bwana alikuwa amemwamrisha Yoshua ya kwamba mtakapowaona wametoka, nyinyi mtoroke, kwa kuwa watafikiria mnaogopa na mnatoroka, kama vile ambavyo mlivyofanya mwanzo. Mwafurute wote watoke katika miji yao, waweze kuingia katika miji tabarare, na mahali pale jeshi moja litazunguka pande ya nyuma na liwakishe mji wote na uteketezo wote uishe. Na hata watakapokuwa wanarudi kwenda kuzima ule moto, nyinyi muwafuate na kisha muangamize. Tunaona mji wa Ai, mji uliokuwa na watu 12,000 ulifungwa siku moja na mambo yakaisha. Bwana anakupea nafasi yako ya pili, mahali ambapo umeanguka, mahali ambapo umelemewa, rudia mara ya pili, kwa maana Bwana amekupa nafasi ya pili katika maisha. Neno la Bwana katika kitabu cha Ruthu sura ya 2, mahali pale utasoma hadithi ya mama ambaye alimcha Mungu, jina lake ni Naomi. Na huyu mama alitoka katika nchi ya Bethlehemu baada ya kuwa na janga la njaa, akatoka akaenda katika nchi ya Moabi. Na katika ile mji yeye alisikia ya kwamba akiwa katika Moabi ya kwamba Bwana amekumbuka watu wake, na yeye sasa anajipanga kurudi katika mji wa Bethlehemu. Lakini kumbuka, katika hiyo nchi ya ugenini mume wake Elimeleki amekufa mahali pale, wana wake Amnoni na hata na Kilioni wote wameanguka mahali pale, na hakuna mtu aliye naye, ni Ruthu tu peke yake ambaye alikuwa Ya kwamba wataenenda pamoja na yeye, na yeye alimsukuma amwache, akimwambia sasa sina hata na mtoto ndani ya tumbo langu, na hata miaka yangu haiwezi niruhusu, kwa kuwa wana wangu wote walikufa. Basi akawasukuma wale watoto waweze kumwacha, walikuwa ni wake wa vijana wake, lakini Ruthu amemwambia ya kwamba mahali utakapoenda ndipo nitakapoenda, Mungu wako ndiye atakayekuwa Mungu wangu, mahali utakapoishi hapo ndipo nitakapoishi, watu wenu watakuwa watu wangu, na hata chochote utakachokuwa nacho kitakuwa ni mali yangu. Na tunaona amekasana na yeye hakumwacha Naomi, bali sura ya pili inatuonyesha ya kwamba waliporudi katika ule mji wa Bethlehemu hakukuwa na chochote, mashamba yalikuwa yamenyakuliwa, na sasa wao wakawa ni watu wa kutafuta mabaki katika mashamba wakati wa mavuno. Neno la tuonyesha ndugu ya mume wake, jina lake ni Boazi. Yeye alikuwa ni mtu tajiri sana na alimcha Mungu wa mbingu. Na siku moja huyu msichana jina lake ni Ruthu alipokuwa anaokota yale mabaki baada ya mavuno, yeye akamwendea na akamuuliza, je, wewe ni wa nani? Wewe ni msichana kutoka wapi? Watu wa jamaa zenu ni kina nani? Na yeye Ruthu akaanza kunena, mimi babangu mkwe alikuwa anaitwa Elimeleki, na mimi ni mchumba katika hiyo nyumba, na hata wanawake wote Omneni na Kilioni walikufa katika vita, na mama yangu mkwe ndiye tumebaki na yeye, na amekwisha kuzeeka, na hatuna mashamba, hatuna vyakula, ndiposa ninafanya hii kazi. Kumbuka Bwana amempa Naomi pamoja na Ruthi nafasi ya pili, na Boazi alipowasikiza akamwambia ya kwamba wewe ni mtu wa jamaa zangu, wewe ni mke wa mtoto wa ndugu yangu, na kwa hivyo kutoka siku ya leo utakula meza moja na mimi, na hakuna wakati wowote utakapoenda tena kuokota na hata kutafuta vyakula katika mashamba. Na yeye aliposikia yale maneno, neno la Bwana katika sura ya pili aya yake ni ya 10 hadi 13, Ruthu akaanguka mbele za yule Boazi akamuuliza, je, mimi ni nani, mchumba wa mtoto wa mwanako, ili ya kwamba nipate kibali machoni pako? Na yeye Boazi akamjibu, Bwana abarikiwe aishie milele, ambaye amekukumbuka siku ya leo, hata na Naomi mke wa ndugu yangu. Na tunaona maisha yao yamebadilika, kwa maana Bwana amewapea nafasi ya pili. Hata nawe siku ya leo Bwana ameitoa nafasi ya pili katika maisha yako. Mahali ambapo ulipojaribu ukashindwa, Bwana anakupea nafasi nyingine. Mahali ambapo ulijaribu, uling'ang'ana peke yako, Bwana anasema urudi tena, simama tena kwa hiyo nafasi, kwa maana Bwana amekupa nafasi nyingine, na hakupei nafasi nyingine uweze kushindwa. Bwana anakupea nafasi nyingine, kwa maana kuna ushindi. Neno la tuonyesha ya kwamba majadiliano na mazungumzo baina ya Ruthu pamoja na yule Boazi, na wote wameendelea kunena mbele za uwepo wa Bwana, na Boazi anamwambia ya kwamba Bwana akutende mema, Bwana nawe pamoja na wewe, kwa sababu nafasi nyingine ilitolewa. Mahali ambapo umelemewa, mahali ambapo ulijaribu ukashindwa, kuna nafasi nyingine ambayo Bwana amekwisha kuitoa kwako. Wanafunzi tumeona wamelala katika bahari, wamelala katika ziwa, hawajavua chochote, lakini Yesu Kristo asubuhi alisimama kando ya huo uvuo wa bahari na akanena na wao, je, mko na nini nyinyi wana mnaofua? Yohana akamjibu, hatuna lolote. Alipomtazama akamwambia Petro, yule ni Bwana wetu. Petro alijua nafasi imefunguliwa, wakati wa pili umefika. Akatoka katika mashua na kukimbia juu ya maji, akabaki wengine waweze kumfuata. Akaenda akamwona Kristo, akasimama karibu na yeye. Basi wakazungumza pamoja na Kristo, na yeye akamwagiza ya kwamba rusha nyavu yako Katika ziwa mara ya pili, na lazima utafua. Na Petro akavua, kwa maana amepewa nafasi ya pili. Mtu wa Mungu, nafasi imetolewa, nafasi yako ya pili. Hata kana kwamba ni katika huduma umelegea, ni katika huduma umerudi nyuma, Bwana anakupa nafasi ya pili uweze kurudi kwa nafasi yako ya kwanza. Ulijaribu ukashindwa, lakini hii ya pili Bwana anasema lazima utashinda, hata kana kwamba ni nini umejaribu, ukajaribu mara ya kwanza ukaanguka, Bwana ameitoa nafasi nyingine uweze kurejea kwa nafasi yako. Biashara umeng'ang'ana naye, Bwana anakupea nafasi nyingine uweze kurudi mahali pako. Tunaona neno la Bwana katika kitabu cha Filemon pale sura ya kwanza inatuonyesha mtu huyu alienda akafungwa gerezani kwa sababu ya makosa, na katika lile gereza amemkuta mtume Paulo pahali pale, na wote wakawa pamoja katika kifungo. Paulo amefungwa kwa sababu ya neno na huyu amefungwa kwa sababu ya wizi, na Paulo akamfundisha na akamhubiria neno la Mungu, na kisha baadaye huyu kijana mdogo jina lake Onesimus akaweza kuokoka, na sasa amepewa nafasi ya pili. Mahali pale nyaraka ile Paulo anatuma waraka wake na ujumbe kwa mtu anaitwa Filemoni, namwambia ya kwamba Bwana amekuwa mwema kwetu, pokea salamu ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu mimi katika gereza hili nimempata mtoto ambaye alitoka kwako akiwa ni mtu mbaya, lakini namtuma kwako sasa kwa mara ya pili akiwa ni mtu tofauti. Na Paulo ananena ya kwamba Bwana akiniruhusu, kama ako na deni lolote kwako, mimi mwenyewe unihesabie, nitakapoachiliwa nitakulipa deni yako. Lakini akija kwako Onesimus, mpokee mara ya pili, kwa maana Bwana amempa nafasi nyingine. Paulo ananena hayo maneno akiwa ni mzee sana, na anasema ya kwamba ikiwa Bwana atanipa nafasi nitoke, basi mimi nitakuja nikulipe deni lile, na hata kama nitakufa katika hili gereza, na kuomba wewe mwanangu mpendwa, usije ukahesabu deni lolote juu ya huyu mtu, kwa sababu Bwana amempa nafasi. Namalizia na maneno ambayo Mtume Paulo amenena na kanisa la Warumi katika sura yake ya 5 aya yake ni ya 10, na hapo Paulo ananena na hilo kanisa ya kwamba tulikuwa tumekufa katika dhambi, hatukuwa na tumaini, sisi hatungeitanishwa na huyu Mungu mtakatifu, lakini kupitia Kristo Yesu akaturehemu na akaturejesha, akatupatanisha na Mungu Baba, ili ya kwamba kupitia hiyo nafasi ambayo ametupea tufurahi na tujumuishwe pamoja na watakatifu wote katika enzi ya umilele. Ni nafasi nyingine tulipewa, kwa maana tulikuwa tumekufa, na Bwana akawa mwaminifu sana, akatupenda na akaturejesha katika maisha mapya. Tumeona vile ambavyo Ruthu yeye pamoja na Naomi wamepata nafasi tena kutumika na kurejeshwa katika nafasi zao katika mji wa Bethlehemu baada ya kutorokea katika nchi ya Moabu. Tunaona hiyo sura ya 8 tumesoma kitabu hiki cha Yoshua. Yoshua mtumishi wa Bwana amepewa mikakati na njia ya kuwakabili wale waliomshinda mara ya kwanza. Waganga walikuangusha, uchawi na ushirikina ulisababisha mambo yako yote yasimame, lakini Bwana anasema sasa inuka, sasa simama. Amekupa nafasi nyingine mahali ulipolemewa, vikwazo na vizuizi, mahali ambapo kulikuwa na minyororo, Bwana amekupa nafasi nyingine. Amka na nguvu ulizonazo uende, kwa sababu nafasi ya pili imetwaliwa na Bwana amekupa nafasi nyingine. Wamekushinda wakati umepita, lakini sasa Bwana anakuingiza kwa nafasi nyingine, kwa maana nafasi ameitoa ya pili huweza kuwashinda maadui zako. Mtu mmoja katika kitabu cha Marko sura ya 5, yeye nafasi yake ya kwanza ilikuwa inasema maroho wachafu wanaishi ndani ya roho yake, na yeye hakuwa na tumaini, aliishi makaburini. Neno la tuonyesha ya kwamba kila uchao alikatakata mwili wake kwa mawe, hakukuwa na tumaini ndani lake, hakukuwa na uzima, hakukuwa na tarajio. Lakini Yesu siku moja, mwana wa Mungu, akawa anapita kuelekea Bethania, na akakuta yule mtu, akamuuliza, je, wewe ni nani?
Maroho akasema sisi ni legioni, kwa maana tuko wengi. Akawaamrisha wamwachilie, na mtu akawa huru, akapewa nafasi ya pili. Na huyu mtu alipojua ya kwamba nafasi ya pili amepewa, anasema leo lazima nizunguke katika miji yote, katika Dekapoli, lazima nizunguke nikitangaza wema na fadhili za huyu Kristo Yesu ambaye amenionekania. Na huyo mtu akabadilishwa, na neno la tuonyesha ya kwamba Yesu akawa anavuka kupitia mashua katika sehemu ya pili ya mto, na huyu mtu akamwambia Kristo, mimi sitakuacha, lazima nienende pamoja na wewe. Na wakang'ang'ana na wakasubuana. Basi yeye, neno la tuonyesha ya kwamba Yesu akamwambia, enenda katika miji yote ukiwaambia mataifa vile ambavyo mwana wa Mungu alivyokuhurumia. Ni kwa sababu alipewa nafasi, nafasi ambayo ni ya pili. Nafasi ya kwanza ilisema aishi maisha ya wazimu, lakini Kristo anasema huyu mtu apewe nafasi, awe mwinjilisti katika huduma na katika ufalme wa Mungu Baba. Kuna nafasi ambayo imetolewa kwako. Ya kwanza ulishindwa, katika biashara ulishindwa, katika uombezi ulishindwa, katika maabudu ulishindwa, katika neno ulishindwa, katika maisha ya kawaida ulishindwa, lakini nafasi imekwisha kutolewa, nafasi imekwisha kupeanwa, ili wote ambao walioishi na magonjwa wapewe nafasi nyingine, waishi maisha mapya, maisha ya afya tele, maisha ya ushindi. Nafasi imekwisha kutolewa, asema Roho wa Bwana, nafasi imepeanwa ili ya kwamba wale walioonewa wapate kibali tena. Nafasi imekwisha kutolewa ili ya kwamba wale waliodharauliwa waweze kukubalika tena. Roho wa Bwana anasema nafasi imekwisha kupeanwa tena ili ya kwamba wale walio maskini waweze kupokea utajiri. Nafasi imekwisha kuachiliwa tena ili ya kwamba wale waliolaaniwa waweze kubarikiwa. Mahali ulipoanguka, Bwana anasema atakusimamisha na uweze kuishi maisha ambayo ni ya ushindi na uhodari. Kudharauliwa hauna haina jambo, kwa maana nafasi imetolewa, nafasi ambayo ni ya pili. Neno la Bwana ninapomalizia katika kitabu cha Luka sura 22 aya yake ni 32, pale utaona Yesu akinena na Petro mahali pale anaponena juu ya kusulubiwa kwake, na yeye amemwendea Petro na kumwambia Petro, Petro.